Akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Bwana Yesu abariki maandiko. Baba wetu, katika jina la Mwana Yesu Kristo, Mungu anayeishi na kutawala, asante Mtakatifu kwa ajili ya nafasi hii. Tazama mjumbe wako amesimama, ni kwa ajili ya kuleta ujumbe mtakatifu kutoka mbinguni. Shusha nguvu za Roho Mtakatifu zikaweze kumwongoza, mamlaka yako ikamtawale, nguvu za shetani zipate kushindwa katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen. Asante sana msomaji. Mkara anasema hivi katika Zaburi 62. Kwa Mungu peke yake nafsi yangu itapata pumziko. Kwa Mungu peke yake nafsi ya Mukhaya Mukara itapata pumziko. So siongei kuhusu huyu, naongea kwa wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye umekuja kwa matanga haya. Nazungumza na mtu ambaye aliyo hai, kujipanga. Mungu aliona Hezekia licha ya kwamba anamjua Mungu lakini amepotoka, haendi sambamba na mapenzi ya Mungu. Bose Mungu akatuma Isaia akasema ya kwamba enda uambie Hezekia, naona sasa siku zake za kufa ziko karibu, uende umwambie atakufa. Alipoenda kuambiwa ya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako sababu unaenda kufa. Endelee kusoma, Hezekia alilia zaidi, akageuka akaangalia ukuta akaanza kulia, na katika kile kilio Mungu akamuongeza miaka 15. Semeni haleluya. Na Mungu alipoona kwamba Hezekia amelia na amelia zaidi, akasema kwamba sitaambia mwanadamu siku ya kufa kwake. Mama, ewe mzee, wewe unakaa na watoto hawata ujali kama ni watoto wako. Wewe unakaa na mke hata ujali kama huyu ni mke wako. Wewe unakaa na mume hata ujali kwamba huyu ni mume wako. Wewe utakufa bwana. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Yaani wewe umeoleka, umewachana na mambo ya kuoleka, sasa unaranda randa tu. Kila mwanamume ni bwana yako. Kila mwanamume unaona, ukimuona tu unaona huyu ndio mume wangu. Nakwambia wewe utakufa. Mwami Yesu ezomwe. Emiaka 15 ne siku ya bulana bunda khulakanga olatia mundu mo mundu olafwiramo omutikha lwasigala mweno. Ewe kalukhana. Badilisha nia yako uone kwamba nina mume hata nia lema no musakhulu uwo. Hata nali mutakha no musakhulu uwo. Semeni haleluya. Haleluya. Khachila kumulaya kutangatanga ewe mama ewe. Ulanenjeranga ori olafwa. Utakufa. Rudia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyo hai, aliyekuambatanisha na huyo mwanaume, licha kwamba ni masikini, licha kwamba ni kiwete, licha kwamba hazungumzi vizuri, lakini huyo ndio mume wako. Semeni haleluya.
Haleluya.
Miaka 15 netisaje nakhola chilamo zino yingana nenda khulakhula shichila ufuno shalabola shiri omuchafu yendela khukhola bundu shina buchafu lakhe khulakhule nesindalo siku tsibili noshili khukwa omutikha munzu yomundu ta. Semeni haleluya. Wazee, linda abana babo hata niwashira mapesa. Yani musakhulu undi wabukula lishati lilafu tswe. Ori lyefwala lino limara tsarara. Wefile khulanga khulimara. Niyakhakusia hata khakombe ubukule 1,000 utse moshana. Yani achendenje banga Tabitha na Nakhumicha nibalola. Ewe raho butswa hata chotaselelo tsibe 2,000, lakini ndakhubolanga ni utakufa. Semeni haleluya. Haleluya. Olara tsinoti khwishati lakini utakufa. Na utakufa kifo cha aibu. Semeni haleluya. Omundu khulisha sa namna hii bwana barebe bari nomulamba. Ndakhanyela munzu mwo mundu. Bakhanyola bakhanzasiaka olupanga murwe. Ate mbolanga endi ate omwana wanje aleshe khurira, ate omukhasi alekhekhula ta. Lakha banzasiake tsa olupanga, enzile khubutamani bweno bweno. Semeni haleluya. Haleluya. Sasa nataka ubadilike, utoke ndani ya kisa. Mungu anasema kwamba utakufa. Badilisha mambo yako, ukuje kwa Yesu. Uachane na mambo ya kutangatanga, kutangatanga ambayo sio kuzuri. Semeni haleluya. Haleluya. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Bandi hata bakhayira khumikunda bwana.
Ata tsa omwana walima eshitunguo, mwana uno mukhasi. Lakini hata waraka tsa eshitunguo shenye nari mukunda kuno nokwanje.
Aki.
Hii shamba ni yangu.
Aki kabisa.
Papa wo niye okhweresia omukunda kwene. Hata niwakula, ulizaa ili hao watoto ambao umezaa nao warithi hiyo shamba. Na wakhayira khotsa khumatso, hii shamba ni yangu. Mwachira hata abana, hata nayira omukhasi, alachereranga ango na abana bane, yani alatsia ena? Leo omusakhulu wakhuluma mabutswa. Nacha bibere bari ata niyakhakulisha omukunda kuno shilingi 2,000, urere tsana bangana Nakhumicha balenjelenje.
Khumecha.
Naungula namna hii bailamo tsa nofutira nibatomana. Na abana ingo balakhupa shibi. Abana sibasomanga tawe. Abana bako wabefu kwa sababu hawapati chakula cha kutosha. Semeni haleluya. Lano omwana hata yole class 3, bari ulobire khusoma. Urakha kimayana kino. Nali musakhulu shinyikhani, hata mao yasomene. Mayana namna hii. Wewe ndio mpumbavu wa kwanza kabisa. Lazimisha huyu mtoto asome. Bila masomo ataenda wapi? Semeni haleluya.
Haleluya.
Iwe fi factory ye ming'onye ibere balabola bari, hata niwalasoma omanye khuli unyala khupanga estage, solatsia khupanga eming'onye ta. Niwalasoma, lola. Ekasi iberenje tsa rahisi. Hata bemikunda nalimo nofundisha alabolanga, nenya mundu wasoma unyala khumanya khuli arusia eshiti shino, naraka omusala, anyala khusula omusala. Ne omwana ule class 3, uri hata mao siyasoma tawe. Ne nali nyina, ari natekha ango abandu hata samwana siyasoma, hata bloody fucking sibasoma ta, lakha yekhale. Wewe ndio mjinga wa kwanza bwana.
Babolere bana khuhulira ta.
Semeni haleluya. Lazimisha huyu mtoto asome, maana hiyo ndio taa ya kesho. Hayo ndio maisha ya nini? Ya kesho. Mtoto huyu akisoma, hatakuwa mwizi. Mtoto huyu akisoma, gari itaingia kwa nyumba yako. Hata kama umekufa, ni heri waseme kwamba na huyu ni nani? Wanasema ni mjukuu ya Nakhumicha. Ai, alifanya kazi. Hata kama umekufa, bado wanakuombea. Lakini mtoto anakuwa mpumbavu tu, anafanya vitu, hata wafu bari, hata nyina yali mwifi, yebanga makanda. Mbingu gani utaingia mama? Labda ndio likulu lio musiani wewe. Lakini Yesu alomba hakuna. Hata niyebirira wakhurama alakhurusiamo, atakutoa. Kwenda. Semeni haleluya. Haleluya. Tafuta uso wa Bwana, uishie Yesu, maana utakufa. Mama utakufa, mzee utakufa. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Semeni haleluya. Mungu amekupatia mwanamke, huyo ndio mke wako. Kaa naye kwa meza. Mushere khwakharama eming'onye, mushere amatuma kano khunyala khukusia magunia kabili khurunjire omwana efisi khumesa. Lakini sasa wewe umesarau hiyo nyumba yako, hutaki hata kupanga mipango yako. Ekasi hiyo hata matuma kano nibakhafuna, olenjeranga musiani yakhatsia muchela, wibekhe mikorokoro chibili, kwenda kunywa naye pombe, kununua sigara, kwenda kwa malaya. Wewe utakufa. Utakufa. Na unapokufa hakuna mahali unaenda. Semeni haleluya. Haleluya. Lero hata pesa khusinjira khola khuma funanyiza kabisa. Hata nofwa nobola ori nenya khukalukha munzu, khuletsa khusinjira khukhusukuma otsie omenyenje khumusala. Olenya khukalukha ango, khunyase uchira upumbafu bwewe mwene. Semeni haleluya. Haleluya. Wacha tuerevuke, tutafute uso wa Bwana, tuwe matajiri wa Roho wa Bwana na hata mali ya injili. Nyasaye ubere wenya mundu mutakha? Hakuna. Hakuna. Licha ya kwamba niyakheresia omundu sana khandi yeranga yechinjirira, hata yere yebirira Nyasaye ila. Wakhakula khatuka bwana, hata nabira khumwilwanzi omusarira nkabiranga alabira khukasia. Nalenjera namna ya, muchinga omusunze ikulu mara moja ali, wacha mchinga aumie. Olala khumutuka. Semeni haleluya. Haleluya. Omutuka olakulekha. Shichira yene ne mali yasi ano. Emali yomundu nje. Kali kari. Khomukhaya abelenje nafwosi fwalatsia muno. Fusikale mukara. Fwosi fwabere nafwo, alenjira nafwo mubwi. Uleshire. Amewacha. Na kwa sababu ya upumbavu ya watu wengine, hata wayecha khakhakombe wo mundu, shenyanga abolekho omukhasi ta, ata omwana ta. Nafwa, mundu wenje khari naona, naona. Tafuta uso wa Bwana, kaa na bibi yako, kaa na familia yako, waambie kwamba nakula khakunda, mbere khonde ing'ombe, ing'ombe ibere washinyikha, era nemba nenzia, era mulenjenje khakombe khenako. Lakini olombanga esiri, wewe utakufa wewe. Hiyo mali itaenda bure, haitakuwa imekusaidia, haitasaidia watoto wako, itafaidi watu wengine. Na bena balitanga nibabola bari, lekha omuchinga akhole shina, aumie. Semeni haleluya. Haleluya. Jambo kuu ni kwamba Tengeneza mambo ya nyumba yako. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Kaa na